Hii ni nini? Leseni. Na hii ninaofanya hapa nini? Ukiunganisha hilo neno, blaza, unataka kufia kwenye hili duka.
Jina langu ni Chopa_TZ. Kazi yangu ni kukuletea habari. E bwana, leo katika pilika pilika za huku na kule nimekutana na nguli mchekeshaji mahiri sana hapa Bongo. Sio mwingine ni legend Kiwewe. Huyu hapa. E bwana brother, mambo vipi?
Mambo poa tu, kama kumsukuma mlevi aingie kwenye mtaro, afu watu wachukue maokoto.
Au sio?
Yesu wangu na Maria, Mchaga wa Kishumundu, Baba Solomoni, Kiwewe. Kama kawaida leo tupo ndani ya Choper TV online. Leo tunamwaga ulumbi wote. Yeah, of course.
Yeah, e bwana Kiwewe, watu wamekumisi sana. Kabla tujaenda mbali, jina lako maarufu ni Kiwewe, au sio?
Na
Lakini kuna jina lile kutoka kwa wazazi, ile chimbuko walikuwa wanakuitaga nani hapo wazazi?
mimi jina langu ni sio refu sana, ni fupi tu. Jina langu naitwa Robert Augustino. Robert Augustino. Watu wengi wanasema, kumbe wewe Robert. Yeah, of course ndio jina langu hilo kutoka kwa wazazi walionipa nilivyokuja tu duniani wakanipachika hilo jina.
Au sio? E bwana Mr. Kiwewe au Mr. Robert, au sio? Kuna kipindi hapo cha way back hapo mlikuwa mnakimbizana, kulikuwa kuna kitu moja inaitwa original comedy, alafu kulikuwa kuna the comedy ambaye ndo nyie sasa kama sikosei, au sio? Hivi ile mbanga ziliendaendaga vipi? Muona kama sasa hivi hatuzisikii vile.
Kwanza nipende kuweka sawa hapo, original comedy ni ilikuwa yake Masanja, Joti, Wakuvanga, tunamchukulia Vengu, lakini ukichukulia the comedy ni ambayo ndio nilikuwepo mimi, Mtanga, Bambo, Kwa hiyo wale walipotoka ndio wakaunda jina likawa original comedy. Kwa hiyo the comedy show ikabakia pale, na sisi tulivyoingia, nakumbuka ule mchakato wa kutafuta wasanii the Comedy Search, ndio tukapatikana sisi Kiwewe, Bambo, Mtanga na Masawe Mtata au Kicheko na Master Face na Dr. Rushwa ambaye ni Shabani. Watu sita tukawa tumepatikana kwenye mchujo ule, watu kama 700 hivi.
Ndio.
Watu 700.
Noma sana ulikamua.
Noma, watu 700 alafu tupatikane watu sita. Kwa hiyo pale pale mwisho wa siku tulipopatikana ndo tukaajiriwa moja kwa moja na tukawa tunafanya kazi ya The Comedy Show, kupeleka vichekesho kila wiki. Kila wiki ndani ya miaka 9, tumefanya miaka 9. Kila wiki lakini ndani ya miaka 9.
Nini mafanikio ya The Comedy?
Mafanikio mengi tu makubwa, kwa sababu mengine hatuwezi tukatembea nayo mtaani kama unatembea na nguo, hauwezi ukatembea nayo, lakini mafanikio ni makubwa kwa sababu ni miaka 9 ya kuwachekesha Watanzania ambao pengine wengine waliachana na wapenzi zao, waliopoteza mishahara, wanaodaiwa kodi, wengine wana maisha magumu, si ndio? Kwa hiyo mafanikio ni mengi sana kwa sababu East Africa TV ni chombo kikubwa kinachoenda nchi nyingi. Nchi nyingi. Kwa hiyo sisi tuko tunaonekana Mozambiki, Zambia, yani nchi nyingi sana, na huko tulijizolea mashabiki kupitia East Africa TV. Kwa hiyo mimi sasa hivi nafanya comedy ya kibiashara zaidi. Sio comedy ya kumchekesha mtu yeye acheke tu. Nafanya comedy yani wewe unaenda kulipia ili kuniona mimi.
Oh, kwa hiyo sasa hivi mambo yako yote yako YouTube, au sio?
YouTube pale ukifungua pale ukiingia Kiwewe Comedy, basi moja kwa moja unaniona, kazi zangu zote zipo huko. Huwa nafanya hata sasa hivi wewe ulivyonifuata tu nilikuwa na rekodi, ila nikasema kidogo niache kurekodi niende nikutane na wewe mzee Chopa mwenyewe.
Tumekuzoea Kiwewe katika kazi zako. Tumekuzoea ukiwa una play sana na Matumaini. Kwanza Matumaini yuko wapi?
Matumaini yupo na yeye anafanya harakati hizi hizi tu za comedy, na yeye anashoot anaweka kwenye mtandao wake wa YouTube pale. Kwa hiyo yupo na vile vile na sasa hivi yeye yupo kwenye kituo cha radio, anatangaza Sibuka FM pale huwa ndo tunafanya na mimi nipo hapo hapo. Nipo radio Sibuka FM ni tunatangaza pale.
Kwa hiyo Sibuka maslahi hapo.
Hapo ndo maana mpaka sasa hivi tupo. Tunahema bila ushuru, hatulipii kodi. Unajua mtu unavohema hivi, ingekuwa serikali kila ukipumua tu pumzi, ukivuta pumzi na kutoa buku, tungebaki wachache. Kwa hiyo ndio maana unaona kidogo sasa hivi kidogo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii tuliopiga.
Ile ni fani nyingine, utangazaji ni fani nyingine, na uchekeshaji ni fani nyingine. Kwa hiyo mtu usikae na fani moja tu, usikae na kitu kimoja tu, kama moyo. Nikisema figo, figo zipo mbili, kama moyo. Na wewe unatakiwa uwe na kazi nyingi nyingi tu. Wazungu wanaita multipurpose, yani ni mtu wa kugusa huku na huku. Mimi ukinikuta kwenye utangazaji nipo, kwenye uchekeshaji nipo, kwenye MC nipo, kwenye hiki nipo, kwa vitu vingi tunafanya.
Kote kote.
Kote kote, ili mradi mkono uende kinywani. Yeah.
Wewe noma sana.
Mimi noma sana.
Sasa nataka kujua kuhusiana na Masawe pia. Masawe yuko wapi Masawe?
Masawe yupo, huwa tunashirikiana naye kwenye kazi zetu. Maanake nina kazi za kwangu kama Kiwewe, alafu tuna kazi kama Mazuzu Comedy. Mazuzu Comedy huwa ni grupu yetu. Mimi Masawe. Tunafanyaga kwenye mtandao vile vile. Tuna akaunti yetu inaitwa Ze Comedy, The Mazuzu Comedy ipo YouTube. Kwa ile pale tunadili mimi na yeye. Na yeye ana akaunti yake. Tofautisha hiyo grupu ya Mazuzu ambao ni ile clip ambayo kama unaifahamu ya leseni. Hii ni nini? Leseni. Na hii tunaofanya hapa nini? Ukiunganisha hilo neno blaza unataka kufia kwenye hili duka.
Leseni ya biashara.
Kwa hiyo ile huwa tunafanya comedy kama kwenye group yetu. Lakini kwa mimi na page yangu ya YouTube na yeye ana page yake, alafu tuna page ya group.